Faulted President William Ruto for accumulating over 2.5 trillion shillings in debt in just 15 months in office, saying the new loans acquired should have eased the taxation on Kenyans.
Kama hii gharama ya maisha haikuji chini, watakuja kujua sisi Aprili. Aprili si ni karibu hapa? Watakuja kujua sisi in April. Na najua mimi si mtu wa kuongea. Mimi ni mtu wa action. Mtu wa action. In April this year, kama maisha yanaendelea namna hii, mambo yatabadilika. Ile deni ambao tuko nayo kwa hii nchi ndio inatumaliza. Ukiamuka asubuhi unalipa deni ambao haijakuja kufanya kazi hapa. Na William Samoei Ruto anaendelea kukopa kwa shilingi 10, 7 inaenda kulipa madeni.